Watu watatu wanahofiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi cha udongo kwenye mgodi wa JW unaomilikiwa na kampuni ya Tanzanite One iliyopo mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe amesema tukio hilo lilitokea Machi 11 majira ya saa 8:30 mchana kwenye mgodi huo wa JW uliopo kwenye kampuni ya Tanzanite One. Kamanda Masawe amesema siku ya tukio hilo, mmoja kati ya wachimbaji hao haramu, Kidishi Benedikti, mkazi wa kitongoji cha Songa Mbele, alifika kwenye kituo cha polisi Mirerani na kutoa taarifa kuwa wenzake wameangukiwa na udongo ambao aliwataja kwa majina ya Saidi Mgosi na Khalid, wote wakazi wa Boma Ng'ombe wilayani Hai, na mwingine alijulikana kwa jina moja la Dominic, mkazi wa Zaire, mji mdogo wa Mirerani. Mgodi huo ambao unadaiwa kufungwa kwa miezi 6 sasa na kampuni hiyo kutokana na sababu za kiusalama na kwa kuto kujua, watu hao ambao wanadaiwa kuwa ni wachimbaji haramu waliingia kwenye mgodi huo kinyemela tangu Machi 7 mwaka huu wakiwa wanne kwa lengo la kuchimba na kujipatia chochote, na ndipo walipokutwa na mkasa huo.
Wao waliingia ndani ya mgodi kupitia migodi midogo midogo ambayo ilikuwa zamani ya Apollo, mashimo ambayo yalichimba katika maeneo ya JW miaka ya zamani. Na baada ya kuingia siku ya Jumatatu walifanya kazi underground kwa siku 5. Baada ya hapo wakawa wanatafuta njia ya kutokea.
Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, hao wanasema wako wanne, mmoja wapo ndiye alifanikiwa kupanda juu kuja kuomba msaada. Wafanyakazi wetu hao hao ndio wamechangia kutoa msaada mpaka sasa hivi wako chini, watafuta wale waliofukiwa na kifusi ili waweze kuwaokoa.
Mmoja wa watu walionusurika anaelezeaje tukio hilo?
Hawa majamaa zangu niliozama nao, mmoja wapo anaitwa Saidi Mgosi. Anaishi Boma.
Wa pili anaishi Boma, eh?
Kuna mmoja anaitwa Dominiki.
Anaishi wapi?
Anaishi hapa Zaire hapa.
Mererani.
Mererani.
Mwingine?
Mwingine ni kwamba ule jina lake nimeshasahau ule. Anaitwa sisi tunamuitaga Bwashe.
Anakaa wapi?
Anakaa pale mitaa kwa kona pale.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Tanzanite One, Modest Apolinari, amesema watu hao sio wafanyakazi wa kampuni hiyo ila ni wachimbaji haramu walioingia mgodini hapo kupitia mitobozano iliyopo.
Kwa sababu huu mgodi ulishafungwa na Tanzanite One tangu mwaka jana 2015 mwezi wa 7, haufanyiwi kazi. Sehemu nyingi tulishazijaza udongo na kuzifunga kabisa, lakini bado hawa watu wanakuja usiku wa manane, wanaingia, wanaendeleza hizi kazi za uchimbaji, wanaingia na explosive, wanaingia na generator. Na kwa taarifa tu walikaa kule siku 5, waliingia Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 3 saa 8 usiku, kwa habari ambazo tumezipata kwa huyo kijana ambaye amesalimika huko mgodini.
Hata hivyo, jitihada za kuitafuta miili ya watu hao chini ya mgodi zinaendelea, ambapo mpaka sasa tayari timu ya watu 30 kutoka Tanzanite One iko chini ya ardhi kutafuta miili hiyo. Jamila Omar, Channel 10, Mirerani, Manyara.